Ya, nimetazama vizuri mara kadhaa jinsi ambavyo Simba imefungwa hapo juzi na Yanga bao la Zouzoua Pacome. Nilichokifahamu ni kwamba sio bao halali, ni goli ambalo limekuwa na utata mkubwa, na kwa jinsi ambavyo sasa Yanga wamemfunga Simba kwa staili hile, maanake yale ni makosa ya kimaamuzi ama ya kiuamuzi, na mwisho wa siku wamepata kunufaika Young Africans. Sasa kwa mchezo kama ule Yanga ambao wamecheza, kwa mtazamo wangu mimi sioni wakifanya vizuri sana kimataifa chini ya huyu kocha mpya Folz ambaye bado ni bwana mdogo sana kiumri, lakini pia hata hana mafanikio makubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasitegemee makubwa sana katika kimataifa, ila kwenye mpira lote linaweza likatokea. Kwa hiyo basi, kama ni hivyo, ninaona Simba wakifanya vizuri zaidi kimataifa kuliko Yanga kwa sababu zifuatazo. Simba ina kocha mzoefu sasa katika michuano ya kimataifa Davis Fadlu, na mbali na kufungwa na Yanga, lakini yeye uzoefu wake unakuwa katika masuala ya kimataifa, na kwa sababu target yao kubwa Simba ni kufanya vizuri kimataifa, basi moja kwa moja hapo lazima wamng'ang'anie Fadlu. Lakini kama ingekuwa ni kufanya vizuri kitaifa, ilibidi Fadlu afurushwe, na ndio maana taarifa ambazo zipo pia wanamtazama Miguel Gamondi. Lakini sasa kikao ambacho Simba wamejadili kimekuwa na utata, kwa sababu wapo ambao wanamtazama kama Fadlu mkombozi wa Simba kimataifa kuliko kitaifa, na wapo ambao wanamtazama Miguel Gamondi kama mkombozi wa kitaifa kuliko kimataifa. Kwa hiyo sasa kukawa na ugumu kwamba Miguel Gamondi asinye kandarasi ya miaka 2, kwa sababu taarifa zinaeleza kwamba Singida wenyewe nao wako tayari wa makubaliano ya pande zote mbili, kwa sababu wanajua mpira wa Tanzania unaongozwa zaidi na vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa hiyo kama Yanga ikiwa na uhitaji wa kocha, basi Singida iko tayari kumwachia. Ndio maana tunaona hivi karibuni walimwachia Miloud Hamdi ambaye yeye alienda pale Yanga na kuwapa kikombe na hatimaye kutimka. Kwa hiyo hata kwa Simba kama wanamtaka Miguel Gamondi, njia bado iko wazi. Lakini nikizungumza ukweli, Yanga kufanya vizuri michuano ya kimataifa kuna ugumu kidogo, kwa sababu kitaifa no doubt, kitaifa wanafanya vizuri sana, lakini linapokuja swala la kufanya vizuri kimataifa bado inabidi Young Africans wajifunze kwa Simba. Wanajifunza nini? Jinsi ambavyo Simba wanakuwa na spirit sana katika michuano ya kimataifa. Nadhani Simba wamekosa spirit kuelekea katika dabi, lakini linapokuja swala la kimataifa, Simba ndio chuo cha soka hapa Tanzania, na hata Yanga Afrika wenyewe wanajua. Ninachokizungumza sio kwamba ninaongopa. Ukitaka ujue, tazama malengo ama targets ambazo vilabu hivi wameweka. Simba imeweka malengo ya kufika fainali au kuchukua ubingwa katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini Yanga yao imeweka malengo ya kuingia makundi mpaka robo fainali, ikiwezekana nusu fainali. Lakini hakuna lengo la kuchukua ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Ingawa kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Maana yake ni nini? Kwamba Yanga kimataifa na Simba kimataifa, Simba the best zaidi kuliko Yanga. Ila linapokuja suala la hapa nyumbani, Yanga ndiyo klabu ya kuigwa, hata Simba wenyewe nao wanalijua hilo. Linapokuja swala la hapa nyumbani Tanzania kuchukua ligi, ligi kuu soka Tanzania bara kuchukua kikombe, manake Yanga ndio wanawabiti Simba. Na ndio maana unaona hata juzi mara ya sita mfululizo Simba imekubali kichapo. Sio kwamba imefurahishwa kufungwa mara sita mfululizo. Tulioangalia energy ambao waliitumia Simba, kina Kibu Dennis jinsi ambavyo walipambana, kiangalia jinsi ambavyo kina Elie Mpanzu mpaka wanatolewa, kitazama Delok Kamara, wanaonekana wana kitu, lakini hiyo ni dabi, wamefungwa katika dabi. Linapokuja swala la kimataifa, kwa nini nasema Simba inaweza ikawa bora zaidi? Kwa sababu zifuatazo. Msimu uliopita Fadlu amefikisha fainali Kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Federation Confederation. Maana yake ni nini? Huyu tayari ameshajua njia, ameshajua wapi anaweza akawapeleka. Lakini ukija kwa haraka haraka kwa klabu ya Yanga, bado kocha wao Folz hana kile kitu cha kusema aingie mlango huu atokee mlango huu. Umenielewa? Yaani Yanga kumchukua kocha kama huyu, najua target ya Yanga ni kufika mbali, na hata mashabiki wenyewe wanawaza kufika mbali, ila mimi nawashauri tu wasitarajie makubwa sana kimataifa, ila kitaifa yes. Yaani inawezekana hii ukawa na ubingwa mfululizo wa ngapi huo? Watano mfululizo, back to back. Lakini inapokuja kwenye swala kimataifa, kuna kitabu fulani ambacho Simba wako nacho, inabidi kuweza kuwatazama vizuri, wanapatia wapi. Yanga kujifunza kwa Simba kimataifa sio dhambi. Ni kama vile sasa hivi Simba wanapokutana kwenye dabi ya Kariakoo, wanatakiwa wajifunze kwa Yanga pia kwamba inakuwaje nyinyi mnatufunga tu. Umeelewa vizuri? Lakini angalia hata timu ambazo zimepangwa sasa hivi na vilabu hivi vikubwa vya Simba, Yanga, wote wanawatazama kama majiant, lakini wengi wanaiogopa zaidi Simba kuliko Yanga. Wakija katika ardhi yetu ya Tanzania watatamani wapangwe kucheza na Yanga, lakini sio Simba. Kwa nini? Kwa sababu tayari klabu ya Simba kuna vitu ambavyo imeshavifanya, kuna namna ambavyo wamejitengenezea njia yao wao binafsi kufanya vizuri kimataifa. That's why unaona viongozi wanaoingia, viongozi wanaotoka, spirit yao ni moja. Wamefeli kitaifa lakini sio kimataifa. Hoja yangu ni kwamba hao akina Akwa juzi kwa uchezaji wake inabidi abadilike. Mpira wa TZ hauchezwi na jukwaa stejini. Mpira wa TZ unachezwa kwa malengo na targets. Mchezaji mzuri lakini ana mbwembwe nyingi ambazo ukimtazama vizuri, kwangu mimi mwanzoni wakati kikosi kinapangwa Yanga dhidi ya Simba, nilijaribu kuwaza kwa nini Andambwile anaanza, kina Conte wanakaa bench, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe tuna mtu wa Tanzania, tuna mchezaji mzuri zaidi kuliko hao wa kimataifa, ila sisi tunapenda zaidi vya kigeni kuliko vya kinyumbani. Ndio shida ambayo inakuja hapo. Kwa hiyo kwa wachezaji wapya ambao Yanga wamewasajili na wachezaji wapya ambao Simba wamewasajili, kwa mtazamo wangu mimi, Simba imepata wachezaji bora zaidi kuliko wa Yanga. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, Simba imepata wachezaji bora zaidi kuliko wa Yanga. Kiangalia maingizo mapya wachezaji kama 12, lakini wapo wachezaji kama 5 6 ambao wanaweza kuanza. Sasa wale wachezaji wana quality moja kubwa sana ambayo kama Simba watawatumia vizuri wanaweza wakawafikisha mbali. Kinachowasaidia, wanayo funguo ya kuingia nusu fainali, wanayo funguo ya kuanzia robo fainali, wanayo funguo ya kupita msimu kwenda mpaka fainali. Funguo walioikosa Simba ni ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa kama watachanga vizuri karata zao kwa msimu huu mpya, yote yanawezekana. Lakini kama wasipochanga vizuri karata, itakuwa bado ni ngumu sana Simba kuweza kutoa ubingwa wa Afrika. Ingawa tunasikia kauli mbiu ya rais wao wa klabu ya Simba Mo Dewji kwamba wanataka ubingwa wa Afrika, ingawa mashabiki wao safari hii pia hawana furaha. Tazama walivyofungwa juzi kwa mara ya 6 mfululizo. Mashabiki wa Simba mioyo yao ina uchungu, wanawaza kujiuliza Vipi, inakuwaje kwa mara nyingine tena klabu yao inafungwa? Viongozi wajitafakari, lakini hoja yangu ya mwanzo ni kwamba kimataifa Simba ina nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kuliko klabu ya Yanga. Si Yanga ni klabu mbaya, ila Yanga kutokana na mabadiliko ya makocha wasitegemee makubwa sana katika msimu huu. Hapa nyumbani wanaweza kufanya vizuri, lakini inapokuja swala la kimataifa bado ninawapa credit Simba kuweza kufika mbali zaidi. Asante.